Kuna kitu inafanyika katika makanisa yote, kwa sababu ni kanisa kwanza ndio mataifa ziondolewe. Kanisa kwanza ndio Yesu anaanza nayo. Kanisa zikiasi, kuna kitu inakuja. Kitu inakuja, jiandae. Yesu anakuja kusafisha kanisa yake. Wewe uko tayari? Kuna watu wanasema tutakaa kwa kanisa chafu. Hiyo mambo tutasoma kesho. Endelea, semaje?
Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Ehe. Ehe. Anajiinua kwa kile kitu yoyote inaitwa Mungu ama Mungu mwenyewe ambaye anaabudiwa, anajiinua na yeye pia anaabudiwa. Hiyo ndio kitu inakuja kwanza, na hiyo ni mtu mmoja, hiyo ni system moja ambaye amesimamia yote, na lazima iwe ni mwanamume ndiye anakaa hapo. Lazima kuje hiyo system ikuje na yeye awekwe. Mmoja akikufa mwingine anawekwa. He, he. Anajinua kwa kile kitu chochote ya Mungu. Anajinua. Kama ni sheria ya Mungu anaibadilisha. Kama ni Biblia ya Mungu anaichoma na anaandika yake. Kama ni kanisa ya Mungu anaipangua, anaipanga kama yeye anaitaka. Fence wakaambia hiyo. Wacha tuulize Yohana, waraka wa Yohana, sawa? Moja, waraka wa Yohana, barua ya Yohana ya kwanza, waraka wa Yohana ya kwanza. Mbili, anzia mstari wake 11. Uangalie mambo zake. Anakuja wakati wa Kristo, kabla ya Kristo, ama jinsi Paulo anasema baada ya Kristo kukuja msalabani na kukufa, na kabla ya Kristo kurudi. Sasa Kristo ako msalabani, si ndio? Tuseme hivyo. Sasa huyu mpinga Kristo atakuwa kabla ya Yesu kuzaliwa ama baada ya Yesu kuzaliwa? Hiyo ni swali. Wengine waliambiwa na wanasoma theolojia, wanalipa pesa huko, ati Antichrist anaitwa Antifence, Epiphanes. Anaitwa anti what? Epiphanes, si ndio? Epiphanes, wewe tafuta hiyo jina. Wanasema ni yeye alikuja akachafua hekalu, yeye akakuja akaambia Wayahudi tunatoa leo kafara ya nguruwe. Hiyo ni uongo. Sasa tunataka kuangalia ni nani ambaye anakaa kwa hekalu na anabadilisha mambo yoyote ambayo Mungu yoyote ambayo inaitwa Mungu, na anakaa kwa hekalu na anaabudiwa. Epiphanes hakukaa kwa hekalu akaabudiwa. Hakuabudiwa.